Msikilizaji wa 98.1 Hope FM, tayari imeshaanza kutimia saa 9 dakika 31 kwa ajili ya kuendeleza show za kiburudani kutoka hapa mjengoni moja kwa moja, ambapo tunakupa info mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kibongo bongo. Sasa hii ni time ya kuweza kuenjoy na kuweza kuchukua kodi, kuweza kufahamu vitu gani ambavyo vimehappen na vitu gani ambavyo tunatakiwa kuweza kushika navyo, kuvishika time hii hapa, ikiwa ni tayari saa 9 dakika 31, uweze kuondoka na kitu ndani ya BNV. Mimi naitwa Chris, niko na washikaji zangu kama kawaida. E bana, tunakusogezea moja kati ya chukua kodi ambayo utaondoka nayo siku hii ya leo ni kutokea katika mtandao wa TikTok. Waziona kwamba sasa hivi TikTok imekuwa ni mtandao fulani ambao unawaibua washikaji wengi sana kwenye game na wamezidi kufanya vizuri kadri siku ambavyo zinakuwa zinasogea. Sasa kuna chati ambayo imetoa wasanii ambao au watu ambao wanaongoza kuwa na followers wengi kupitia mtandao wa TikTok. So tusogee kwenye top 10. Hii ni kutokea hapa Bongo, watu ambao wanaongoza akaunti zao kuwa na wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa TikTok. We kwenye akaunti yako ya TikTok kuna watu wangapi? Hebu kachungulie sasa hivi alafu utatuambia hapa ndani, au sio bane? Tuambie kwenye akaunti yako ya TikTok pale una watu wangapi ambao wanakufuatilia? Na ukiona una watu wachache, jiulize basi kuna kitu ambacho pengine una kimiss. Kitu ambacho utakuwa na kimisi hapo ni ubunifu na the way ambavyo umeamua kuweka maudhui yako katika mtandao wa TikTok ili watu waweze kukufuata, kwa sababu watu wanafuata akaunti ambazo zina kitu fulani ambacho pengine akiingia anaburudika nacho. Kama akaunti yako umeweka tu challenge, umeweka posti zako tu ambazo pengine hujaziarrange, yani hazijakaa kwenye mfumo ambao uko sawa au hazijakaa kibiashara zaidi, hakuna mtu ambaye anaweza akasogea hapo. So tuhesabu moja kwa moja akaunti ambazo zinaongoza kuwa na watu wengi zaidi katika mtandao wa TikTok. Nafasi ya 10 ni Sabato Picha. Huyu jamani mchekeshaji kutokea Bongo hapa ambaye anatengeneza maudhui pia. Yeye amejichukulia watu zake watu milioni 3.3 katika mtandao wa TikTok. Then nafasi ya 9 ni Angel Nyigu. Tunafahamu ni mwanadada ambaye anajihusisha na issue ya dancing, ni moja kati ya madansa ambao wanatajwa hapa Bongo wenye mafanikio makubwa zaidi, na moja kati ya watu ambao wanatumika kama mfano kwa vijana ambao wanatamani kuifanya show, kufanya dancing kama maisha yao na vitu kama hizo. Na yeye amejikamata ana watu milioni 3.7 katika mtandao wa TikTok, hao ni followers wake. Then tunaanguka mpaka kwenye nafasi ya 8 tunakutana na Jay Mondi, milioni 4.4. Nafasi ya 7 ni Clam Vevo akiwa na milioni 5.0. Jamaa sasa hivi amekuwa ni mshikaji fulani ambaye ana influence kubwa sana. Tunafahamu kwamba sasa hivi ana series yake, ana tamthilia yake ambayo inaitwa Big Boss na inafanya vizuri sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube pale. So of course the way ambavyo anakimbiza, the way ambavyo anaipeleka imewavutia watu wengi sana. Kwa hiyo kwenye mtandao wa TikTok amejichukulia watu milioni 5.0. Tukisogea mpaka kwenye nafasi ya 5, kwenye nafasi ya 6 ni Rayvanny Vanny Boy akiwa na watu milioni 5.7. Tunatambua jamani, msanii wa Bongo Flava lakini pia ni mkurugenzi wa Next Level Music. Nafasi ya 5 ni mwanadada kutoka WCB anaitwa Zuchu akiwa na watu milioni 6.4. Ni mwanamuziki pia wa Bongo Flava. Nafasi ya 4 ni Kili Paul akiwa na watu milioni 7.0. Then nafasi ya 3 ni mchekeshaji lakini pia mtengeneza maudhui kutokea Tanzania ambaye sasa hivi amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye content creation. Sasa anaitwa Anko Nzala akiwa na milioni 8.2. Kwa hiyo idadi kubwa zaidi ya wafuasi katika mtandao wa TikTok. Then nafasi ya pili ni diamondplatnumz akiwa na watu milioni 10.2. Anakimbiza kwenye upande wa wasanii kutoka Tanzania ambao wenye namba nyingi zaidi pale TikTok. So shout out nyingi sana kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz. Then nafasi ya kwanza ni Zero Brain, mshikaji ambaye anatengeneza maudhui fulani ya football. Bana amekuwa akitengeneza maudhui hayo na jamaa amekuwa akiwakilisha Tanzania katika watu ambao wanakimbiza zaidi kutengeneza maudhui ya aina hiyo. Amekuwa akipostiwa na watu wakubwa zaidi duniani na amekuwa akitazamwa zaidi huko.
Ameshajichukulia tuzo kadha wa kadha, na watu wamekuwa wakimtaja kama mshikaji ambaye haheshimiwi sana, apewi ile respect ambayo inahitajika kuweza kupewa kama ambavyo watu wengine wamekuwa wanakuwa wanapewa. So hivyo kwenye akaunti ambazo zina watu wengi zaidi kwenye upande wa TikTok. Lakini pia kitu kingine ambacho tulikuwa kifahamu kuhusiana na hapa kwenye kuchukua kodi, juzi, zimepita siku kama 5 hivi, then Anko Nzala alikuwa ameposti content yake kwenye page yake ya Instagram. Then hiyo content bana imefanya maajabu. Hiyo content imefanya vizuri baada ya kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 20 ambao wameweza kuview. Kwa hiyo ukija kuangalia unaona kama jamaa ni ameteka sana, ameteka sana sasa hivi kwenye issue ya content creation, amekuwa akikimbiza sana Anko Nzala. So ukipita kwenye likes ziko milioni 1, comment ziko 5209, watu ambao wameishare hii content wako 17,000, lakini wao ambao wameriposti, lakini watu ambao wameishare kwa maana kwamba kuweza kuidownload na kuweza kushare kwenye page zao pia wako 336,000. Ni Anko Nzala kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameposti kwenye page yake ya Instagram, then akasema naombeni jina langu linalonifaa, baada ya content kugusa milioni 20 views. Asobana. Sasa kwenye comment hapa namuona Privadinho akasema Kikolo, akampa jina Kikolo, huyo akamwita Kimbupu, DJ LB akasema Nzala wewe ndio best comedian kwa sasa, watake wasitake. Huyu anasema unawakilisha industry, aise. Huyu anasema jini. Huyu anasema unatembelea nyota kijana, baada ya kichwa ni huyo Toru. Anasema Nzala Oji. Huyu anasema of course ni mshikaji ambaye sasa hivi anafanya poa pia kwenye kiwanda cha content creation.